Nimejipa muda wa kutafakari kidogo na kujiuliza ni kweli kwamba kocha wa Young Africans Pedro Goncalves anastahili kusifiwa kwenye hizi mechi takriban tatu alizoziongoza Young Africans. Aliwaongoza dhidi ya Mtibwa kama atakuwa sahihi, aliwaongoza dhidi ya kikosi cha FAR Rabat nyumbani akapata ushindi, na JS Kabylie away akipata sare, matokeo ambayo tunayatem kama ni matokeo mazuri. Ni kocha ambaye amefika hapa nchini Tanzania mwezi wa 10 kama utakuwa unakumbuka. So tunaweza sema tangu amefika hapa nchini ana hata miezi mitatu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ndani ya Young Africans tayari vishaanza kuonekana kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Moja kati ya kitu ambacho kimebadilika kwa kiasi kikubwa sana ni fitness level ya wachezaji. Fitness level ya wachezaji ukiangalia na the way ambavyo walikuwa wanacheza wakati wa Romain Folz ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wanajituma, wachezaji wana energy, wachezaji wanafika, na Young Africans inacheza dakika 90, yani zote ikiwa active dakika zote 90. Huku nyuma Young Africans walikuwa wanacheza dakika chache sana ambazo wako active. Mathalan kama utakumbuka mechi dhidi ya kikosi cha Silver Strikers, Young Africans walicheza dakika 15 tu za kwanza ambazo walikuwa wako active. Zilizobaki Young Africans hatukumuona kama yuko active ile mechi ya away dhidi ya Silver Strikers. So now Young Africans angalau wanacheza dakika zote 90, like wako serious, unaona kabisa kuna kitu anakihitaji. Kwa nini namsifia yeye? Yule kochi wa viungo anaweza akana alikuwepo, ana program nzuri na vitu kama hivyo, lakini kumbuka mwalimu wa team ndiye ambaye anaridhishwa na fitness level. Mwalimu wa timu akisema mimi sijaridhika na fitness level, maana yake ni kwamba kocha viungo inabidi aendelee kufanya kazi kubwa zaidi ili kuweza kufika kwenye ile level ambayo head coach anahitaji. So kwangu mimi nadhani amefanikiwa kwenye hilo eneo, lakini morali ya timu iko juu. Ile winning mentality ambayo ilikuwa inaanza kupotea, confidence level ilikuwa inaanza kupotea, unaweza kuanza kuona the way ambavyo inavyozidi kurejea. Tara bin Tibu. Asante, bye bye.